Dozen Selection.
What's so good, my people? Welcome back to the DS Minute Advance here 2, and I'm ready kudrop na kitu kingine tofauti kabisa. 2020 nilikupromise kwamba utakuwa mwaka mzuri sana kwa some of artists ambao wanaweza kupeleka mziki mbele zaidi. So leo nataka nipatie tena majibu yangu manne. Last time tulijibia majibu matano muhimu, leo ni majibu manne. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii kuna recording label nyingine mpya na amazing ambayo inakuja sasa hivi. Individual artist amekusanya wenzia na anaendelea kupush movement. Anaitwa Rhino toka The Mafik, lakini sasa hivi katana up to No More Jokes. Hakuna utani kabisa kwenye hili. Here we are. I say ni aje bro, nilikuwa napata mashaka kidogo kuwajibia Watanzania kwamba No More Jokes imeenda kuwa official kabisa na inakuwa launched.
Yeah, tumefanya hivyo kwa sababu ya kuona Watanzania wameweza kutupokea kwa ukubwa sana. Malengo yetu yalikuwa ni kuweza kumtoa Levo, tuhakikishe Levo amesimama, lakini Levo amesimama kabla ya sisi kuanza kumwandaa, si unaelewa? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Sasa ni wakati wa kuweza kuintroduce Levo ili mziki uende kumlipa Levo sasa, kwa sababu tulitegemea labda mpaka mwezi wa 12 ndio Levo atakuwa ameweza kupata ahueni, lakini Watanzania wamempokea kwa uzuri, wametuonesha kwamba tunatakiwa kufanya kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kitaweza kutusogeza mbali zaidi.
Energy umeipata pia kufungua lebo mapema, kwa sababu tumeona kina Alikiba, pengine hata wasanii wanawakimbia na nini, yaani imekuwa ni ngumu sana watu kumiliki lebo. Huu mkwanja umetoka wapi mzee?
Sio mkwanja, ni passion tu. Mimi napenda kidogo ambacho niko nacho naweza nikashare na watu, ili mradi kinatutosha na hakuna anayelalamika, basi kinaweza kikatufikisha sehemu. Kwa hiyo nimeangalia, nimejifunza kwa wenzangu, nikiangalia wenzangu Nigeria, hasa sana sana Nigeria, Ghana, unakuta ni msanii ambaye tu yuko kwenye normal level, lakini kwa sababu yuko active na people wana respect kazi yake, anaweza kaamrisha watu, jamani, hebu tumsupportini, una watu wakasupport. Kwa hiyo nilikuwa inspired na hao watu, nimekuwa inspired na watu ambao wana ndoto kubwa. Kwa hiyo nimejikuta tunaingia na hiyo jazba ya kusema kwamba nao tunaweza tukafanya kitu, tunaweza kufanya revolution kwa style ya kwetu, maybe tufanye kwa kile kidogo tulichonacho, labda next time Watanzania watupatie ukubwa ambao tutafanya kitu kikubwa zaidi. Yes.
Nimeona last performance pale Escape One umeperform mwenyewe bila kuwa na member mwenzio wa The Mafik, na mara nyingi umekuwa ukijitetea kwamba No More Jokes ipo, lakini The Mafik ipo pia, na alivyoulizwa mwenzio amekuwa hana majibu ya direct kwamba The Mafik ipo ama nini, lakini watu wenu wa karibu wanadai kwamba hakuna kuelewana kuzuri.
Ile performance ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni moja kati ya performance zangu nzuri kwa sababu nilikuwa peke yangu kwenye ile stage, na sio kwamba nililazimishwa kuwa peke yangu. Ile ilikuwa ni ndivyo ilivyotakiwa kuwa, kwa sababu alinialika Rhino, ushanielewa? Na kama ukizingatia sasa hivi tunafanya kazi separately, kwa hiyo ni kwa sababu ya yeye lazima asimame na mimi lazima nisimame. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nilifanya performance nzuri na watu wengi walipenda, lakini tarehe 24 nimeandaa the best performance kwa sababu kuna watu wengi wameweza kuniona tu mimi nikiimba labda nyimbo za The Mafik, hawajawahi kuniona mimi nikiimba nyimbo zangu mimi kama mimi. Waliona nikishirikishwa na Yesu, labda mimi kwa sababu nikishare na mtu ndio huwa ina make sense. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe ladha ya tofauti. Nataka wajue kwamba mimi ni mwanamuziki ambaye nipo kamili na hawakunipatia nafasi hii kwa sababu ya kubahatisha. Nimeandaa kitu kikubwa sana, nimeandaa kitu kizuri, lakini ninasikitika tu kwamba pati ya mashabiki wangu hawatakuwa wageni ambao ni waalikwa kwenye shughuli hii. Ni jambo linalonisikitisha, na nimejaribu kuongea na management yangu kuangalia namna baada ya hili la mimi nalofanya na industry niweze kufanya kitu na mashabiki wangu pia. Kwa hiyo nilitegemea mashabiki wangu kwanza waweze kuniangalia vile ambavyo nafanya, kwa sababu ni muda mimi kuweza kulikamata soko. Nina product kali, ninazo idea kali za kuweza kuendesha na kuuza product yangu. Ninajua wapi nilipotoka, wapi nilipo na nini na wapi ninapotaka kwenda. Nishafanya show sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ninachokifanya ni kitu ambacho nakijua, ni kitu ambacho nakipenda.
Upande wako strategy koje kuintroduce No More Jokes to people?
No More Jokes tunafanya kitu kidogo cha tofauti ambacho sidhani kama kimezoeleka. Ni kipya kabisa. Cha kwanza tumewalika waandishi wa habari, namaanisha media personality, ukiwa ni producer wa kipindi, ukiwa sio mkurugenzi, ukiwa nani, ili bado uko radio au TV, tumekualika. Kwa hiyo huenda umepata kadi au hujapata kadi, hii shughuli ni yako, lakini tutajitahidi kumfikia kila mtu aweze kupata kadi ili kuweza kumheshimisha na kuweza kumpatia heshima yake, kwa sababu hii shughuli ni ya kwake. Jamii nyingine ya watu tulioalika ni music producers. Unajua kuna watu wengi, maproducer wengi wametengeneza hit songs lakini hawajulikani. Hakuna mwanahabari anayemjua wala hakuna mwanahabari anayetaka kumjua huyo producer alitengeneza hiyo hit song. Anataka kumjua msanii. Kwa hiyo mimi sio mbinafsi.
Nimeamua kutoa nafasi kwa producer wangu na maproducer wote ambao nishafanya nao kazi na maproducer ambao sijawahi kufanya nao kazi, lakini wamefanya kazi na wasanii ambao hawataki kuwapatia nafasi ya wao kujulikana kwamba wao ndo walifanya kazi zile. Kwa hiyo nimetoa nafasi hiyo na ni nafasi ya kipekee sana kwa maproducer. Kwa hiyo sijali wewe ni mchanga, sijali wewe ni mkubwa, lakini wewe ni producer na usha produce kazi kasikika redioni, basi ni nafasi yako ya wewe kuja na kuongea kwenye red carpet kwamba mimi ni producer ambaye nimetengeneza ngoma fulani na fulani na fulani. Ushanisoma? Mimi nitajisikia raha sana kuona kwamba watu wanajua kwamba wewe ndio producer uliotengeneza wimbo fulani, kwa sababu ni platform ambayo umeikosa, afu ni platform ambayo ni haki yako. Watu wengine ambao nimetaka kuwaweka mbele pia ni ma video director. Ma video director ndio wanajua siri zetu sisi wasanii. Ushanielewa? Sometimes tunaenda location hatuna hata pesa ya kula, iko wazi, hakuna msanii mkubwa wala, yani kwa sisi ambao tunapiga budget hizi za unga unga mwana, ushanielewa? Na sometimes unaweza kuwa kweli una level kubwa, lakini maisha yamekataa. Tuwe wa kweli, tuongee ukweli, na ukweli ndio utakuweka sehemu salama. Kwa hiyo mchongo umekataa, una shows na ulikuwa una mpango wote ambao unaweza kukusaidia wewe kufanya maisha kwa kawaida. Unajikuta kwamba unaweza kumlilia director na director anafanya kazi. Nikwambie kweli, madirector wa Bongo wanafanya kazi. Mimi kuna director ambaye nafanya naye kazi anaitwa Creator Pro. Huyo Creator Pro nimeanza naye toka akianza kunipiga picha. Ushanisoma, yuko wawili, Creator Pro na Chris R7. Hao ni brothers kwangu, yani ni watu ambao tumekuwa pamoja. Kwa hiyo mimi leo hii kufanya video na Creator, alafu kwenye event nikamwalike Juma Hussein wa wapi, Creator ni awe ni mtu ambaye yeye ananipostia tu na kusema kwamba wow, directed by me, haitoshi. Nikaona niweze kusema asante kwa kuweza kumwalika na wewe mgeni rasmi na video directors wengine wote wakubwa Tanzania, kwa sababu hii ni hafla yao. Kundi lingine ambalo sikulisahau ni kundi la video vixens. Hawa ndio watu wanaotufanya sisi tuonekane majeuri. Sometimes tunawakalisha uchi, sometimes tunafanya vitu ambavyo ushanielewa. Wengine sometimes hata watu walipi wanaenda kutusema maskini ya Mungu. Lakini at this time nimegundua kwamba wao ni nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu na wanatakiwa waheshimiwe kama zinavyoheshimiwa kazi nyingine. Kwa hiyo nimewapatia invitation pia na wao waje kula na kunywa bure. Ina maana wewe utakayepewa kadi, sema tu hatuna mchele huko, ungekuja na pilipili na ndizi, lakini kwa sababu ni VVIP party utakuta chakula, utakuta cha kunywa sawa na hadhi ya party iliyopo, lakini kinywaji utakunywa mpaka utabebwa, kula utakula mpaka utabeba, yani ni wewe.
Rhino, hii imekuwa kubwa sana kwa upande wako kwa sababu kumanage kufanya kitu ambacho watu watakula bure, watakunywa bure na kila kitu kwa sababu ya kuintroduce to No More Jokes imeonekana ni tough. Yani kwa msanii mwingine kufanya hivyo, kushukuru hivyo inakuwa ni aje? So si hela inakuwaje? Kwa sababu shows nyingi hauko invited. Hii mpunga unapataje mzee?
Mimi nikisema kwamba sisi ni No More Jokes, tunamaanisha sisi ni No More Jokes. Tunajua tunachokifanya, tunajua nini kilichotuleta kwenye hii game. Mimi Rhino nimekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Acha hii maisha ya kuonekana kwenye TV sasa hivi, maisha yao ya kabla ya kuonekana kwenye TV, najua ugumu wa maisha uko vipi mtaani. Na mpaka sasa hivi naweza nikakuelezea ugumu wa maisha uko vipi uko mtaani, kwa sababu mimi naishi mtaani, mimi najua wanangu mtaani, ushanielewa. Kwa hiyo sisi No More Jokes tunatumia vipaji tulivyo navyo kuweza kusurvive. Ushanielewa? Sitaki mtu aamini kwamba kuna mtu yuko nyuma yetu, lakini ajue kwamba tunatumia vipaji tulivyo navyo. We imagine tumeandaa hii project, lakini tumeweza kupata udhamini kama Coca-Cola, Budweiser, tumepata hawa Yes Cigarette, ushanielewa? Tumepata Clouds Plus, Plus TV tayari wanataka kurusha mchongo live, ushanielewa? Kwa hiyo unaangalia hizo ni blessings, kwa sababu hakuna kitu kibaya tulichoplan. Sisi tumeplan tuseme asante. Tuliposema tunataka kusema asante, watu wakasema kwamba tunaweza tukawajoin kusema asante pia, kwa sababu umeangalia kwenye engo ambayo ni engo ambayo nobody ambaye ana care, ushanielewa? Kwa hiyo naamini ni usiku mkubwa sana, ni usiku wa industry ya Bongo Flava sehemu moja. Nitapeleka kadi kwa msanii, yani sitaki nini, kama hutokuja my brother my sister, ujue kwamba wewe umefanya roho mbaya au labda umebanwa, kwa sababu unajua sasa hivi watu kila mtu yuko busy na mambo na nini. Lakini naheshimu mchango wenu, naheshimu nafasi yenu kwenye jamii, naheshimu nafasi yenu kwenye kazi yangu au kwenye kipaji changu, lakini naomba tushirikiane wote kusema asante kwa hawa, kwa hii jamii ambayo ndio jamii kubwa sana inatufanya sisi tuvimbe, tuendeshe mikoko, tufanye kitu gani. Ni hiyo jamii ambayo tunakesha nayo usiku wa tarehe 24.
Hamadai atapata nafasi ya kuperform pale na members wengine au itakuwa ni More Jokes members only?
Hapana. Sio No More Jokes members only. Serious surprise bado siwezi kuzungumza kwa surprise kwa sababu hizo za performance, kwa sababu mimi ni msanii ambaye naandaliwa shughuli. Kwa hiyo kuna waandaji wa shughuli ambao wanajua ni nini ambacho kita happen kikubwa, lakini nina ile fursa ya kuweza kusema kwamba tumedhaminiwa na nani. Nina ile fursa ya kwamba tumefanya Fanya kitu gani, kwa sababu ya yani ile kuelezea project inawezekana, lakini sio kutoa siri ambazo ni surprise. Lakini a lot of performance, kikubwa ni kwamba nitafunga live band kwa sababu ni uhakika. Niko na Hurricane Band, one of the best band in town.
Kuna wasanii wapya watakuwa labda wanasainiwa siku hiyo usiku wa No More Jokes apart from Level.
Sisi hatunaga vibe, hatunaga vibe, hatufanyagi vitu, hatufanyi msukumo, wala hatuwezi kusema kwa sababu fulani kafanya eti kwamba ndio wakati wake wa haya mambo kufanyika. Hapana, hatujafikia kwenye maamuzi ya kusema kwamba tunaweza kuongeza artist kwa sasa hivi, kwa sababu still tunataka tumtengenezee Level mazingira makubwa na mazuri, kwa sababu ahadi yetu ni kwamba sisi mpaka mwezi Disemba Level hayo ni bidhaa ambayo inauzika kwa gharama. Kama wewe ni shabiki wa Rhino King, ni muda wako wa kutamba, kwa sababu naachia one of the best song mwaka 2020. Ni one of the best song. Kama sio namba 1 inaweza kuwa namba 2, na kama sio namba 2 namba 1. Haiwezi kucheza chini ya hizo namba kwa sababu ni nyimbo kali. Ni nyimbo kali. Unajua mimi sishindani, mimi ukisikia No More Jokes ni No More Jokes.
Niliona kwenye status yako ulisema kama kuna artist yote anaweza kuachia ngoma before tarehe hiyo, aachie.
Naomba nirudie tena. Artist, tafadhalini, mimi ni ndugu yenu, ni rafiki yenu. Ni kwa muda mrefu sana tulikuwa tukizungumza, tukikaa pamoja na kucheka nini. Na nilikuwa sijawahi kufika kwenye uwezo wa kusema kitu kama hiki. Kama we ni artist na una wimbo wako, tafadhali naomba utoe, kwa sababu nimeandaa wimbo ambao mashabiki wenu hawatoweza kuuvumilia. Nina uhakika mashabiki wenu hawatoweza kuvumilia. Sio kwamba natamba, najivunia kuwa na umati ambao utarespond kitu ambacho nimekiandaa, kwa sababu ni kazi ambayo ni nzuri.
Bana, mimi nikushukuru kwa kuja DS, na I think una dakika moja kuongea na mashabiki, kuambia chochote kile ambacho na pengine wamekisahau.
Nafikiri itakuwa inaruka live tarehe 24, pia itakuwa inaruka live kupitia Plus TV. Kwa hiyo naomba kama wewe utakuwa hujapata nafasi ya kualikwa, basi ukae kwenye DSTV, I don't know, ukae kwenye nini, lakini uweze tu kuangalia mchongo kupitia Plus TV na Dozen Selection watakuwepo, na Dozen Selection watakupa updates zote. Alafu pia siku hizi unajua mambo ya TV ni uchovu mpaka mwanze kukaa maybe, yani maybe kila mtu ana choice zake, lakini kama wewe utaona uko mbali na TV, si whatever it is, Dozen Selection, unashika simu yako kiganjani mwako muda wote, wataanza kuanzia red carpet mpaka tunafunga event. Nawashukuru sana, hiyo ni bonge moja ya nafasi ambayo umeweza kunipatia. Shukrani sana kwa Dozen Selection. Shukrani kwa my brother Twangala Twizy. This is too much love, bro. God bless the company.